Nataka tuzungumze na watu ambao ni wachumba au wapo katika harakati au michakato ya kuelekea kwenye uchumba ili waje wawe wanandoa. Mara nyingi waliopo ndani ya ndoa wengi wanataka kutoka nje ya ndoa, na watu walio nje ya ndoa wanataka kuingia ndani ya ndoa. Unajua ni kwa nini? Wacha tusome neno la Mungu alafu nitakwambia jambo moja la ajabu kidogo. Tutasoma kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 18. Biblia inasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Haleluya. Biblia inasema sio vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo watu wengi kwenye ndoa wanapita kwenye misukosuko ya ndoa na wanataka kuikimbia ndoa kwa sababu tu hawapati ile starehe au raha ya ndoa. Wengi wanafikiri ndoa ni tendo. Tendo linaitwa la ndoa. Ukisikia linaitwa tendo la ndoa, maana yake kuna tofauti kati ya ndoa na tendo, lakini tendo hilo linapaswa kufanyika katika ndoa. Ndoa ni nini? Ndoa ni agano la kimahusiano linalotengeneza michakato ya mifumo ya maisha ya watu wawili tofauti, wa jinsia mbili tofauti, wa koo tofauti, wanaokwenda kuishi pamoja kama mke na mume. Hilo ni agano. Na watu wengi sasa wanapita kwenye mateso kwa sababu hawajaingia kwenye ndoa kama agano, waliingia kwenye ndoa kama aina ya kutafuta misingi na mifumo ya maisha bora. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Unisikilize kijana mwenzangu ambaye labda unatamani sana kuingia kwenye ndoa, au wewe ambaye tayari upo kwenye ndoa, naona ndoa yako inakuelemea. Jambo hili ni la msingi sana. Watu wengi kwenye mahusiano tunakimbilia kitu kinaitwa sherehe za ndoa na hatujui kuna agano la ndoa. Wengi wanasherehekea sherehe za ndoa, lakini hawakai na kutambua kuna agano la ndoa. Sherehe ni harusi inayokusanya watu, watakula, watakunywa na vigelegele wataimba. Mlisema haolewi, mbona kaolewa? Okay, umeolewa brother, umeoa, lakini unajua kwamba unachoenda kukiishi sicho unachokipitia na hawa watu. Hawa watu mpo mnafurahi, lakini una agano la uzima na mauti, la raha na shida juu yako na mwenza wako, ambaye leo wanakuimbia mlisema muoane na mnaoana, wanafurahia, lakini kitakachokubeba na kitakachokufanya ufurahie sio ile harusi, sio ile sherehe, ni lile agano ukilitambua na kuliishi. Nataka nikwambie mambo matatu ya msingi ambayo watu wamepoteza katika mahusiano ya ndoa. Watu wamepoteza. Jambo la kwanza, Biblia inatuambia Mungu akasema si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Na tunajua wazi mtu yeyote anayehitaji usaidizi au anayetafuta kusaidiwa lazima ana jambo analolifanya lililomzidi nguvu ya kulitekeleza. Okay, labda brother unataka mke, una majukumu gani ulio nayo? Unakula nyumbani, unalala nyumbani, kiwembe unachangia na dada yako na baba yako, yani kila kitu chako for free. Hauna jukumu, hauna wajibu, na unataka ndoa. Huyo msaidizi anakuja kukusaidia nini kwenye maisha yako? Anakusaidia nini? Ili upewe msaidizi lazima kwanza uwe na majukumu. Kwa naongea na kijana ambaye amefika wakati anasema nataka kuwa mume, nataka kuingia kwenye ndoa. Kinachokupeleka kwenye ndoa sio kwenda kuwa mume, kinachokupeleka kwenye ndoa ni majukumu ya kuwa mume. Kumbuka, mume utasimama kwa sababu ya wanaume wako uliooa mke, lakini mume halisi wa ndoa ni yule anayejua majukumu na wajibu wake. Kama haujui hicho, hauwezi kuwa mume. Kama haujui hicho, hauwezi kuwa mke. Wanawake wengi wanapambana tu, tuombee, tunataka ndoa, tuombee, tunataka ndoa. Okay, unaombea upate ndoa. Unajua wajibu na majukumu yako kwenye ndoa wewe? Unajua wajibu wako? Unakuta binti amefuga kucha, hata Zambia ni nafuu, kucha hizi huku, unajiuliza anataka kuwa mke, anaenda kufuaje na hizi kucha? Anaenda kujisaidiaje wani na kunawa huyu na hizi kucha, na bado anataka kuwa mke? It means kwamba haujui majukumu yako sister, haujui wajibu wako, hauwezi kuwa mwanandoa. Utaolewa vigeregere sawa, lakini wajibu kwenye ndoa hautafiti.
Utaondoka na hiyo ndoa utaiona chungu, kwa sababu kuna vitu utapaswa kuvitenda, lakini kwa sababu ya mazingira yako hautaweza kuvitenda. Lazima ujue kwamba ndoa sio sherehe. Ndoa ni agano linalotengenezwa kati ya mwanamke na mwanaume watu ambao ni wa jinsia mbili tofauti, koo mbili tofauti, wanaoenda kuungana ili kutengeneza familia. Usipojua kwamba wewe hauendi kuwa mwanamke, unaenda kuwa mke, hauwi mwanaume, unaenda kuwa mume. Lazima ujue mume sio jinsia, mume ni wajibu. Mke sio jinsia, mke ni wajibu. Usipojua wajibu wako hauwezi kukaa kwenye ndoa yako. Okay, Mungu anasema sasa huyu mtu anapaswa kupewa msaidizi wa kufanana naye. It means kwamba huyu mtu anayepewa msaidizi tayari ana majukumu, tayari ana jambo ambalo limemzidi katika uwezo wa kutekeleza hilo jambo. Labda ni mkulima, shamba kubwa, hawezi kumaliza kwa majira yake ili aweze kupanda kwa sababu ya shamba kubwa, yuko peke yake. Kwa anataka msaidizi ili aokoe majira. Biblia inasema okoeni nyakati. Mimi ninakuwa nahitaji mke, lakini naishi nyumbani. Huyo mke kwangu anakuja kufanya kazi gani? Nimekwambia mke au mume, ndoa sio tendo. Linaitwa tendo la ndoa. Kama linaitwa tendo la ndoa, it means kwamba kuna ndoa inayosababisha tendo liwepo. Wengi wanagombana, unasikia wanataka kuachana, ananinyima tendo, ananinyima tendo. Kama anakunyima tendo, wewe umesimama kwenye ndoa? Leo tuna wanawake wanaonekana barabarani warembo, lakini muulize huyo mwanamke katika urembo wake mume wake amechangia nini? Hata kumwambia tu umependeza hawezi. Mwanamke leo anaweza kujiendea saluni kwa pesa yake. Mwanamke ananunua nguo kwa pesa yake. Mwanamke ananunua viatu skonkoko kwa pesa yake, na kila kitu anakifanya kwa pesa yake, lakini ana mtu anaitwa mume. Haujawa mume bado brother. Kwa mifumo ya namna hiyo hauwezi kuwa mwanandoa, hauwezi kukaa kwenye ndoa na ukafurahia ndoa. Nimekwambia ndoa ni wajibu, ndoa ni majukumu, ndoa sio tendo, ndoa sio mahusiano. Mahusiano ni girlfriend na boyfriend, mahusiano ni mke na mume. Ndoa ni agano, ndoa ni agano. Kama hautajua thamani ya agano la ndoa, hautakaa ufurahie ndoa hata siku moja. Binti, na kushauri unayetaka maombi upate ndoa, cha kwanza ujue kwamba ndoa sio harusi, ndoa sio sherehe. Ndoa ni wajibu na majukumu yanayokupasa ukawajibike na kuwa na hayo majukumu kwa mwenza wako unakokwenda. Unaenda kuwa mke. Mke sio jinsia, mke ni uwajibikaji. Namna ambavyo unamsaidia mwenzako anakwenda kazini, nguvu ya kutekeleza kile anachokwenda kukitekeleza kazini amekitoa nyumbani. Sio mtu anatoka, hey, muone umeacha nini? Si vile unavyovifanya, unamfinya fikra zake, unakamata akili zake na unamuondoa katika linki ya maisha, kati ya mitazamo yake na energy yake ya utendaji juu ya kile anachokitenda kwa ajili ya kumove kwenye maisha. Anakwenda kufanya kazi wakati tayari ana stress, na matokeo yake yanakuwa mabaya, na matokeo ya kazi zake yanapokuwa mabaya yanamuaffect yeye na wewe na familia kwa ujumla. Kwa nini imekuwa hivyo? Ni kwa sababu mke haujafiti kwenye nafasi yako, au mume haujafiti kwenye nafasi yako. Na kinachopelekea wengi tusifiti ni kuto kujua misingi ya ndoa, agano la ndoa, na tunachukulia ndoa kama sherehe na ndoa kama tendo. Mashtaka mengi, ananinyima tendo la ndoa, ananinyima tendo la ndoa. Ukiona mwenzako anakunyima tendo la ndoa, ujue wazi hujakaa kwenye misingi ya ndoa. Huwezi kukaa kwenye misingi ya ndoa mwenzako akakunyima ndoa. Haiwezekani, haiwezekani. Ili akunyime, ujue kuna mahali haujawa sawa. Naomba nikuage, tukutane kwenye kipindi kinachofuata.